Amecheza kaskazini, amecheza kusini, anakuja kucheza Afrika Magharibi. Kwa tayari hiyo huo mzunguko wake tu inakuonesha ni mshambuliaji wa hatari kiasi gani. Anakuja hapa Unyamani, lakini experience yake tayari inatubeba na umri wake ni umri wa kufanya kazi, na ni mshambuliaji ambaye kwa ubora aliyokuwa nao akitua Tanzania Terminal 3.
Au Ubungo stendi,
Wewe bana, wewe hajatoka Tukuyu huyo, hajatoka Tukuyu.
Mbezi, Bandarini,
Akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua
ili jua hili.
sun linashikwa na mwezi, tunapata solar eclipse.
Mbona sayansi hiyo? Mbona sayansi hiyo kaka? Jua linashikana na mwezi.
Ushakusikia kupatwa kwa jua?
Nimesikia na nimesoma.
Ushasikia?
Katika dirisha hili la usajili ambalo tayari limefungwa ile Agosti tarehe 15, 2024, katika dirisha hili kubwa la usajili tumeshuhudia sajili nyingi ndani ya wekundu wa Msimbazi, sajili hizo zikiwa ni mashine kalikali, mashine ambazo zilikuwa zinashushwa zikiwa kila mashine ilikuwa ina kazi yake. Tupata kuona mashine katili, mashine mtwalo, mashine ya kizawa, mashine hatari sana, mashine ambazo ilikuwa ni hatari. Sasa ni mashine ya kupatwa kwa jua, ndio mashine ambayo inafunga usajili wa Simba katika dirisha hili la usajili la msimu huu. Mashine hii ambao ni mashine ya kupatwa kwa jua pema kabisa, ni mashine ambayo tunakwenda kuiona ndani ya wekundu Msimbazi katika msimu huu, ikiwa inasajiliwa dakika za mwisho kabisa, mara tu baada ya klabu ya Simba kuona ni vyema waweze kumsajili mchezaji huyu. Basi mashine hii bana ni raia wa Kameruni huyu mwamba, ambaye taarifa kutoka Transfer Market zinasema mwamba huyu alizaliwa tarehe 6 mwezi wa pili 1999, umri wa miaka 25. Hii inaendeleza tu ule mfumo wa klabu ya Simba. Kumbuka klabu ya Simba wao wanahitaji vijana tu, wanahitaji ya klabu ya vijana, wanahitaji vijana tu. Bana, huyu mwamba anafahamika kama Christian Leonel Ateba Mbida, ndio majina yake. Sasa huyu mwamba ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana, ambapo anaitwa mashine ya kupatwa na jua. Mashine hii bana imetoka katika klabu ya USM Alger, ambapo USM Alger mambo yalikwenda sawa, wameweza kuwalipa pesa zote za uhamisho, na mwamba alishatua Tanzania mapema na kuisha kusaini kisha kupiga picha, mambo freshi. Ameshakutana na wachezaji kadha wa kadha kusudi kuweza kuanza kazi rasmi. Kumbuka ligi inaanza mapema kuanza Agosti 16, 2024. Basi mwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao wamepita katika vilabu mbalimbali. Amewahi kucheza katika klabu ya Coton Sport FC, amewahi kucheza katika klabu ya PW Bamenda ya 2022, baadaye akaenda katika klabu ya Dynamo Douala 2023. Pia ndipo 2024 Januari 31 katika dirisha dogo alijiunga na klabu ya USM Alger. Tukumbuka Januari katika dirisha dogo lililopita Leonel Ateba ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanawindwa hasa na klabu ya Young Africans. Young Africans walikuwa wanamhitaji waweze kumsajili kutokana na kiwango alichokionyesha, lakini klabu ya USM Alger waliweza kuwafanyia umafia na kuweza kumchukua mwamba. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Simba kwa sababu yenyewe ina pesa imeweza kuingia sokoni na kuweza kutoa pesa ndefu sana kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye tutamuona. Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema kitu chochote kutokana na mwamba huyu, viwango vyake ni hatari. Viwango vyake naweza nikasema kwamba viwango vyake ama hakika ni vikubwa sana kutokana na uwezo alionao. Huyu mwamba ni noma sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukijaribu kucheka katika michezo kadha wa kadha ambayo akicheza amekuwa akifanya vizuri sana, na hii ndio imewafanya wekundu wa Msimbazi kuweza kushawishika vyema kabisa kuweza kuona ni namna gani ambavyo tuweze kumsajili mwamba huyu aweze kuja katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba pia inahitaji mchezaji ambaye katika upande wa eneo la ushambuliaji atafanya makubwa. Kwa hivyo kwa sasa mwamba huu nahisi baada ya kufika atafanya makubwa, lakini siwezi nikaongea sana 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 kwa sababu siku hizi unakumbuka, unaelewa kwamba vitu waga vinarekodiwa. Tukumbuka baadhi ya watu ambao wamewahi kurekodiwa hivi karibuni tu. Nakumbuka katika mchezo wa klabu ya Simba pamoja na Yanga, Mwijaku ikiwa ni miongoni mwa watu maarufu sana, aliweza kuzungumza kwamba endapo timu itafungwa basi atatoa mke wake, lakini unaona timu iliweza kufungwa. Kwa hivyo sitaki kuongea sana kuhusu mchezaji huyu, vitu vingi alivyonavyo, kwa sababu recordings zinarekodiwa. Lakini mimi ninachokuahidi ni kwamba kama wewe ni mwana Simba basi muombee vizuri kabisa mwamba aweze kufanya vizuri. Lakini kwa ukienda klabu ya Yanga, kwa kama ule mwamba anafahamika kama Baba Labiati, ule mwamba shetani wa Yanga, ule mwamba yeye sidhani kama anamuombea mema huyu mwamba. Lakini kama wewe ni mwana Simba basi peperusha bendera ya Simba, muombee huyu mwamba aweze kufanya makubwa katika klabu hii, katika klabu yake, kwa sababu ligi ya Tanzania na yenyewe sio poa. Tumepata kuona nyota wengi ambao wamekuwa wakifanya makubwa, lakini wakija Bongo inakuwa ni noma. Lakini huyu mwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao Amepita katika mazingira magumu na sasa tutakwenda kumuona akifanya makubwa kwa sababu amekuwa akiaminiwa, usajili wake haujabezwa sana kutokana na namna kiwango alichonacho.